Serikali imesema kuwa ni aibu kwa Tanzania kukaa zaidi ya miaka 37 bila ya soka bila kucheza katika fainali za mataifa Afrika AFCON, na kusababisha ikiwa ni uongozi usiokuwa na madhubuti katika kuendeleza mchezo wa kandanda.
Na hapa tuko katika ukumbi wa St. Gaspar hapa Dodoma. Ni mnyukano mkali sana kuelekea kuchagua viongozi wa shirikisho la soka Tanzania, yani TFF. Hao unaoona ni wajumbe mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupiga kura. Ni katika uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndiyo maneno haya yamebainishwa na waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi huo mkuu wa TFF uliofanyika hii leo mkoani Dodoma. Ameongeza kuwa serikali inatambua kuwa mchezo wa soka kwa sasa ni ajira, hivyo ni wajibu wao kutengeneza miundombinu kwa kuwa viwanja vingi vinamilikiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunataka uongozi utakaoilea iliyokuwa Serengeti Boys na sasa Ngorongoro Heroes ili iwakilishe nchi kwenye mashindano ya Olympic ya mwaka 2020 kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 25.
Waziri huyo ambaye alikuwa mgeni rasmi na kufungua mkutano huo aliwahusia wajumbe ambao ndio wapiga kura kuchagua viongozi bila kutunishiana misuli kwa kutumia rushwa na kuhimiza kauli ya mjumbe wa FIFA aliyesema viongozi wanaoingia madarakani kwa kuwa na nia ya kujitajirisha ni hatari sana.
Tuna wajumbe makini humu ndani wasioyumbishwa kwa vishawishi vya muda, vishawishi vya mpito, wanaongozwa na dhamira njema na uzalendo wa hali ya juu ambao watatuibulia viongozi bora wa TFF wenye ari, moyo, uelewa, weledi na uadilifu unaotakiwa.
Tangu jana usiku ambapo wajumbe na wagombea walikuwa wakipishana katika hoteli ya St. Gaspar hapa Dodoma, ambapo wagombea walikuwa bize kusaka kura kwa kuwa wajumbe hao walikuwepo maeneo hayo huku